Bie.
Umepoa?
Hatujapoa, unajua sasa hivi tunasikilizia simu ziite. Simu zikiita maisha mengine yanaenda. Kwa hiyo sasa hizi mwananchi yoyote unapomuona amekaa anasubiri simu ziite. Kwa hiyo ni matarajio yetu kuona simu zinaita muda wowote. Ndio maana hatujaweka kindege bwana. Kindege kingekuwepo tungekuwa tunashaka. Kuna mashabiki huko wameweka kindege waje waambie matokeo ya timu yao yalikuwaje. Lakini Yanga muda wote mnara unasoma, tulikuwa tunasubiri simu ziite kutoka kwa Ankali Muda.
Mlianza na Aziz Ki, mkaja Pacome, mkaja na Mudathir. Sasa hivi simu zinaita. Unadhani ni ubunifu gani ambao umetumika, lakini kitu gani cha muhimu ambapo mmeweza kuipa hii Muda Day?
Ni extra miles katika kitengo cha habari cha Yanga Afrika kutuletea hili jambo zuri la kwenda kwenye mechi kubwa na mchezaji husika. Umewataja baadhi ya wachezaji wa Yanga kina Aziz Ki, kina Pacome, umemsahau mtu kama Max Nzengeli, muasisi wa Easy Day. Siku ya kwanza kabisa ya mchezaji ilikuwa Max Day, akatupa zawadi ya goli moja kama sio mawili, sikumbuki hivi, lakini alifunga na akaassist. Kwa hiyo ni mwendelezo wa kuwapa wachezaji siku hizi kubwa. Wewe nadhani Mudathir kule kambini ya Victown akisikia kwenye mchezo huu mkubwa wa Yanga versus Mamelodi, mchezo ambayo ni takriban umeuchukua bara la Afrika, unazungumzwa wenyewe. Mechi ziko karibu nyingine 5 mpaka 6, lakini hii ya Young Africans inazungumziwa kwa ukubwa. Kwa nadhani kitu cha kwanza kinamwekea pressure mchezaji nzuri ya kupambana kiwanjani, wachezaji wenzio wakitaka mchezaji mwenzao awe na siku nzuri kiwanjani. Kwa hiyo tegemea tu kuona mambo mazuri. Jinsi ulivyokuwa unamuona Baka akifanya zile tackling dhidi ya National Ahly kwa Benjamini, ndio Mudathir ataenda kuwafanya vibaya Mamelodi Sundowns. Hatuwapi wachezaji siku tu kwa sababu ni wachezaji, tunawapa siku kwa sababu ni wachezaji wakubwa na wanacheza klabu kubwa na mara kibao wamekuwa wakituheshimisha. Mudathir kwenye ligi karibu pointi 9 ametupa yeye, kuja kwenye CAF Champions League goli la ufunguzi kwenye zile 4-0 za CR Belouizdad za kutupeleka robo finali, alianza kufungua akaunti ya mabao yeye. Kwa hiyo tunawapa heshima kwa sababu kuna kitu wanafanya.